Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Fresh. Yes, moja kati ya mtu mashuhuri na maarufu mwenyewe anajiita kipenzi cha mama na Watanzania, ni kama wanaendelea kulielewa jina lake. Ni Mwijaku, moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu tunavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale. Na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika.
By the way, pia tumeona kuna siku uliweza kuzungumza kwamba baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, maana yake ni kwamba baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ni kwamba yani wanategemea Bongo Movie, sawa? Ulishawahi kusema hilo kwamba juzi ulisema kwamba
Bongo Movie wana shine, Bongo Movie wana shine. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya. Sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Si yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha, nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
lakini kwa wasanii wa Bongo Flava mbona
Bana,
Funga, nimo ndani ya somo. Kwa hiyo nikichelewa kufungulia mnapata dhambi nyie.
Napochelewa kufungulia mnapata dhambi, niruhusuni nikafungulie.
Kwa hiyo tukuruhusu.
Tusichafue Royal Tour, tusichafue na vitu vya takataka vingine.
La mwisho DC, moja kati ya mwanadada mwenye ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania, Zamaradi Mketema. Juzi ulionekana kwenye barabara mbalimbali za Arusha. Fresh. Yes, moja kati ya mtu mashuhuri na maarufu mwenyewe anajiita kipenzi cha mama na Watanzania ni kama wanaendelea kulielewa jina lake. Ni Mwijaku, moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu ninavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale, na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu, hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie.